Nataka leo mulilie Mungu, mwambie Mungu nisamehe. Maana parapanda ikilia utabakia, mimi nakwambia. Vitu vya bure bure, simu ya bure bure itakukosesha mbingu kwa mzamuzaa sana. Mama mzima unaokoka, una mume, una watoto, unazaa watoto, unatafuta nini mwanaume ya nje mtelefone? Saa yote mwa message, mapasword zenyewe bengine basingie msimu yako. Mbona unajiwekea mabaya? Mbona unajijazia mabaya ndani ya nyumba? Kitu gani kenye wengine watu hawawezi kuona ndani? Wakati unaweka mapasword kwa simu yako, mabaya njoo inayala mwele telefone yako, na hutakuwa na Mungu, haiwezekani. Kuliko karibisha Mungu mnyumba yako, unajifungia shetani ndani ya telefone yako. Kila wakati shetani anakuambia uende kuchate, uende uchate, si uchate na Yesu. Mfanye Yesu leo kuwe rafiki ndani ya simu yako. Kuwa na chate na Yesu, soma Biblia. Biblia iko ndani ya simu yako, fungua Biblia, anza kuwa na chate na Yesu, upate vitakusaidia ambavyo vitakubeba mbinguni, kuliko kuchate na vitu viko vinakubeba shetani, vinakubeba kuzimu. Unakutana wengine wanawake hana na wakati ya kupigia tena bwana yake chakula. Akipiga chakula anza piga 30 minutes ndio chakula na hivyo, hana wakati. Muda wote ni telefoni. Huna wakati ya kuzungumza tena na mke wako mshamri. Huna wakati ya kuzungumza na mume wako mshamri. Muda yako yote unajiokipe na telefoni. Wakati yote uko mchate, uko na chate, uko na chate, kuwaza hata vitu vizima vya maisha yenu wewe na Bwana hakuna. Kuwaza vitu vizima vya maisha yako wewe na bibi hakuna. Muda yote uko na chate, muda yote uko na chate. Utaishia wapi na telefoni ndugu yangu? Mbona telefoni inakupotezea vya mingi? Bwana Yesu aturumie sana. Hatari ya telefoni ndugu yangu. Telefoni ni mzuri, lakini mabaya yake yanakuwa mengi kushinda mazuri ambayo tuko tunaiona. Kuzimu iliona ya kwamba ilete Facebook kusudi watu wapotee vizuri. Kuzimu ikaona Facebook haitamaliza, maana ilijua kwamba bwana anaweza patia bibi yake mot de passe, bibi anaweza patia mume wake mot de passe, utagundua masiri yake. Wakageuza system, wakapanda tena kwa WhatsApp, sababu WhatsApp hakuna mot de passe, ni mtu yeye mwenyewe na vyake. Hautaona mamesaje ya mwenzako atofe namna gani, yeye peke mamesaje yake mpaka siku atamalizana. Kama ni kudelete anazidelete, hutaona message ya mwenzako. Ikaona na vile haitoshe, ikaongeza na WhatsApp kusudi mkwe mnafanya busherati na mko mnaonana kusimu. Acha nikwambie ndugu yangu, unafurahia hii telefoni, lakini kuna hatari ndani ya hii telefoni yako. Kupotea, kupoteza Mungu ni kwepesi tayari. Na sai niko nasema, unajua vile niko nasema, vyenye uko nafanya msimu yako habina amo Mungu. Hauna tena Mungu juu ya telefoni, huna tena Mungu juu ya telefoni. Parapanda ikilia saa hii utabakia juu ya telefoni, huna furaha. Furaha yako ni katika shetani, haiko katika Bwana. Kila kenye kinakufurahisha ni kibaya ndani ya telefoni. Epuka kuchafuka na wanaochafuka. Simu yako iokoke siku ya leo. Mwambie Mungu akusamee, mwambie Mungu akutakase. Mkristo hawezi kuwa mwenyewe kwa mtelefoni. Telefone yako ni kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Telefone yako haiko ya kukaribishia mabaya, haiko njo njia, haiko njo milango ya kupatia busherati. Hapana. Mungu amekupatia telefone kusudi kusaidia mubitu bizima. Hakukupatia telefone ikuwe njo njia yenye alikupatia ya kukubeba wewe ndani ya busherati. Mfanye Yesu kuwa rafiki ndani ya telefone yako. Muaccepte leo Yesu. Umwambie Yesu, wewe njo mimi na accepte. Wewe njo rafiki yangu, mimi nakutia ndani ya telefone. Wakati wangu wa chate, nitakuwa mimi na chateni mimi na wewe katika Biblia ndani ya simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekuletea ujumbe ndugu yangu. Watu wanapotea juu ya telefoni. Mkristo, tangu siku ya leo ukuwe makini. Anza kuogopa simu yako. Simu yako inakuwa na hatari. Simu yako inakuwa adui. Simu yako inaenda kukupeleka pabaya. Simu yako inaenda kukosesha mbingu sawa muzamuza. Nataka siku ya leo umwambie Mungu nisamee. Muda yote inapita mbele siyasikiliza hii mafundisho kutoka kwa Pastor Emmanuel. Kwa kweli nilitumika vibaya na hii simu yangu. Nilizungumza na wabwana wa nje ambaye mazungumzo mabaya. Nilifanya uzinifu ndani ya simu pasipo kujua. Mengine nilifanya katika maimaje na wanaume wa nje na wabwana wa nje, na hii yote ni usherati na uzinifu. Nilikuwa nadhania ni vya simu tu, lakini kumbe nilikuwa niko na zini. Na njoo hapa verse 4 nasema nyinyi washerati wazinifu, hii urafiki yenu inawafanya kuwa adui na Mungu. Tayari simu yako ilikufanya adui na Mungu. Ulisharatika mwa hii telefone, ulijikoroga kwa hii telefone, na leo Roho wa Bwana amenituma nikwambie ya kwamba tayari umechafuka, umezini tayari, uko adui ya Mungu saa hii. Labuda leo umrudilie tena Mungu, umwambie Baba, niko hapa, unisamee mabaya yangu, utakase na telefone yangu. Tangu siku ya leo sitachate tena na wabwana wa nje, sitafanya tena kimalaya, sita-accepte kila kitu msimu yangu. Baba, usamee simu yangu na uitakase katika siku ya leo.
Asante, mimi namaliza ujumbe. Ujumbe yangu ni fupi sana, sababu nimeleta ujumbe na niko nalia. Hata na watumishi wengi wamepotea juu ya telefoni. Mtumishi alikuwa mzuri aombake tena anakuwa juu ya mamesaje ya ovyo na watoto wanamke wa telefoni. Huna wakati ya kuombea watu ndani ya telefoni. Huna wakati ya kuombea wagonjwa mtelefoni. Huna wakati ya kuombea mahitaji ya watu mtelefoni. Unaanza pokea ni mamesaje za ovyo. Unaanza pokea mamesaje ya watoto wanamke. Unaanza pokea mamesaje ya bibi ya watu. Tena mamesaje za giza. Telefoni imekuangusha mtumishi mwenzangu. Rudilia Mungu tena. Mwambie Baba unisamee, mimi ni mtumishi wako. Baada ya kusikiliza hii neno, telefoni imeniachanisha na wewe. Sina tena muda wa kusoma Biblia, sina muda wa kufunga na kuomba, sina muda wa kupiga magoti. Telefoni imekuiba zamu mtumishi wa Mungu mwenzangu. Rudilia Mungu tena siku ya leo. Umulilie Mungu, mwambie Mungu unisamee. Mungu takase telefoni yangu tangu siku ya leo, uanze tena upya pamoja na Mungu wako. Najua Mungu ni Mungu wa rehema. Kama utamulilia Mungu, kama utakataa vitu vibaya vyote tena leo ndani ya simu yako, Mungu atarudia tena ndani ya upya yako, na baraka zote ambazo ulikuwa ushapoteza ndani ya telefoni yako zitarudia, na utaona mambo itakuwa vizuri, sababu umekaribisha tena Mungu, umekaribisha tena Yesu. Njoo anakuwa rafiki mzuri ndani ya telefoni. Yesu ndio anakuwa friend mzuri ndani ya telefoni. Yesu ndio anakuwa ami mzuri ndani ya telefoni yako, na baraka za Mungu utaziona. Mungu aturumie na atusaidie kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Acha nikuombee sasa. Nataka nikuombee sababu ulikuwa tayari kweli umepotea. Ulikuwa umevamiwa kabisa, ulikuwa mvute juu ya telefoni yako. Unajijua kwenye uko. Na kama umefuata hii message mzuri, piga magoti pale kwenye uko. Roho wa Mungu asemake bure na neno la Mungu aliseme uongo. Mungu anaponipatia ufunuo, alijua watu wengi wako wanapotea sasa juu ya telefoni. Kwa hiyo mimi najua uko pale, piga magoti yako, umenisikia vizuri. Mungu ametaka kusaidia sababu ulikuwa unaenda kuangamia. Lakini sasa baada ya kusikiliza neno, najua umeenda kupona tena. Kama utakubali, piga magoti kwenye uko, nataka kuombea nguvu mpya. Mungu akusaidie, marafiki wabaya wasirudie msimu yako.